Inakuwa vipi na kuaje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Kajala Masanja pamoja na PAULA kupitia akaunti ya Instagram ya Kajala Masanja. Huko kwenye Insta story ukipita utakutana na posti mbalimbali ambazo Kajala ameziposti zikiwemo video zake mbalimbali akiwa katika sehemu tofauti tofauti. Lakini pia kuna video hapa pia ambayo kaweza kuposti akiwa na PAULA. Unaona bwana, na walikuwa wanasikiliza ngoma ya Nako Tunako Hawatuwezi featuring Enika. Sasa wameposti video hiyo, na hapa watu wengi sana pia wanajiuliza sasa Mshua atakuwa wapi? Yani Harmonize atakuwa wapi? Kwamba je, wameachana kweli? Lisemwalo lipo, kama halipo laja au kuna nini? Kwa sababu mtoto kama ni follow baba, na sasa hivi hapa mtoto anaonekana yuko tu na mama. Mtoto anaonekana yuko na mama na mama yuko na mtoto wake, wanaendelea maisha yao. Lakini baba ndo hivyo, sijui wameshamuacha, wame move on na maisha yao. So ndo maana hata wengine wanasema kuwa bwana, wenda inawezekana Harmonize yule wenda Mange Kimambi anakuambia labda Harmonize alienda tena kanywa pombe zake, kwa bahati mbaya akarudi akaanza tena kuomba kuku na mayai wake, unajua. So ndio maana Kajala Masanja akaamua kuondoka na PAULA akaamua ni follow. Lakini sasa mpaka sasa hivi ukipita kwenye akaunti ya Kajala bado kuna zile picha zote ambazo amepiga na Harmonize, yani zote kuanzia alipovishwa pete ya uchumba, yale ma supporting yote waliokuwa wanafanyiana na nini, unajua sehemu mbalimbali walipokuwa akienda kwenye mashow yake huko, mara Katari, mara sijui wapi, mara Uganda, mara sijui wapi, pote picha bado zipo. Lakini pia Harmonize pia naye hajafuta picha hata moja ambazo yuko na Kajala Masanja. So picha zote bado zipo kwenye akaunti zao za Instagram. Lakini pia hawa bado wamejiunfollow. Lakini sasa swali, mbona hawaonekani pamoja kama ambavyo ilikuwa zamani? Kajala Masanja amerudi kwa mtoto wake na Harmonize yuko busy na maisha yake. Pia tunaona juzi hapa alikuwa na ugeni kwa amempokea msanii Skales kutoka Nigeria, ambapo pia uongozi wa Konde Gang unamsimamia pia Skales kwenye kazi zake huku East Africa. Unaona bwana, kuandaa mashow manini, lakini japokuwa ndo hivyo sija au kwa vile simfuatiliagi Skales, lakini sijaona tamasha lolote kubwa ambalo labda wamelifanya na nini, Skales akaja akapiga show. Lakini ndo hivyo, alikuwa hapa juzi Tanzania na walienda kwa Mario na nini, Kajala Masanja hata hakuwepo. Harmonize akaja akaonekana yupo kwenye mayachi huko akiwa na akina Ibra na makampuni yake mengine. Kajala Masanja hata hakuwepo. Kajala sivi anaonekana yuko busy na mtoto wake. Sasa kuna nini? Kuna nini kinachoendelea baina yao? Kuna hiyo video kaweza kuposti Kajala Masanja, na hapa mimi nataka tu ni wasogezee comment za watu. Wao wanaonekana wana furaha sana, wanaonekana maisha yao yanaenda vizuri tu. Watu wanasema kwamba wanafurahi kwa sababu so wanajua kwamba bana, sisi tumeshamkomoa mwamba, tumegusa pesa zake na tumechapa mwendo. Watu wanasema bwana, lile duka Mwijaku anakuambia kwamba sio kwamba 100% ndio yeye alifanya Harmonize kuhusu duka lile la PAULA, lakini kuna pesa, yani ile pesa ya mtaji yote imetoka kwa Harmonize, ile pesa ya mzigo, kununua mzigo. Ila frame tayari PAULA alikuwa nayo, alikuwa amelipiwa na kuwa bwana wa mama yake before mama yake hajarudiana na Harmonize. Yeye ndo aliyemlipia frame PAULA. Tajiuliza maswali mengi, lakini ndo hivyo mjini shule. Huyu akaja akasema kwamba yani wifi yangu wakigawa tuzo ya mumewe anajituma kwa mazoezi, wakinyimwa Kwamba wakikunyima wewe mianda sijua huyu maana gani jamani. Kwa sababu kwamba hivi kwa nini jamani mnatuvuruga hivi? Kwa nini sana mnavuruga sisi wa Makonde jamani? Kwamba eti Kajala Masanja anavuruga kweli watu yani, kwa sababu haeleweki kwamba je bado ipo na Harmonize au ndo hivyo wameshaachana. Kwa sababu kwamba you are so beautiful you too. Kwa sababu kwamba ni kwamba baadaye makeup kwamba ikafuta kazi ikaanza, si ndio? Sijui maana gani. Kwa sababu kwamba bosi kama bosi wangu mimi nakupenda sana. Kwa sababu kwamba I most appreciate you. Yakaja akasema kwamba vipi dada umedamshi kweli kweli. Yakaja akasema kwamba tembo afanye masihara, tembo afanye masihara sahihi, mimi nachukua mzigo moja kwa moja. Kajala Masanja we ni mzuri. Anasema ukiachika huko mimi nipo nabeba jiko. Yaba mwingine akaja akasema kwamba chombo ya Makonde hamo Kajala, hamo kala leo. Wakaja akasema kwamba he mami siku hizi hamtoki kabisa gym na dadi. Ama kuna ama ni mtoto hataki. So wapo watu wengine pia wanahisi hivyo, lakini pia ukiangalia kwenye hiyo video kweli anaonekana kweli ni mjamzito. Sijui lakini ndio hivyo, watu wanadai kwamba mimba sometime huja na mambo mengi. Mtu anakuambia kwamba mimba inaweza ikafanya mpaka mwanamke asitamani kulala na wewe mwanaume wake mpaka atakapojifungua, na kuna lala sableni tu miezi 9. Du, tayari kweli kweli. Hiyo ni mimba. So anasema kwamba mimba labda imemfanya Kajala Masanja asiende gym, mimba imemfanya Kajala Masanja amchukie Harmonize, asiposti chochote kuhusu Harmonize. Do, tayari kweli kweli. Aka comment yako hapo chini zaidi peta nayo na subscribe kwa taarifa nyingi nyingi zaidi.